Mungu alikaa mbinguni akasema wameshapotea na wanatenda dhambi, hawawezi kujisaidia wenyewe.
It forced him to come down. God said they are lost, they can't be on their own.
Let me send my own son. So Jesus come alone.
Nimpeleke mtoto wangu.
Hauna responsibility isipokuwa kumkiri tu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako.
Yesu alikuja mwenyewe. You have no responsibility, only to confess him by your mouth.
That's the first. Now number two, anakuja anasema, as far as you have already confessed me as your savior, ikiwa umenikiri mimi kama mwokozi wako, now I will advance myself to be your Lord.
Jambo la pili, if you have confessed me as your savior, sasa nitakuwa bwana wako.
Now, when I become your Lord, I will start now to train you how to obey me.
Ninapokuwa bwana wako, nitakufundisha namna ya kunitii.
Hapa ndo unakutana na kanisa la watu wanaompenda Mungu,
This will find the church of people who love God, people who fear God, people who walk according to the will of God,
wanaomcha Mungu, wanaotembea sawasawa na Mungu wanavyotaka, wanaomcha Mungu kwa mioyo yao yote.
people who fear God with their hearts.
Hata wakikosea wako tayari kutengeneza na Mungu.
Even if they are wrong, they are ready to make corrections with God.
Hawana masiara na safari zao za kwenda mbinguni.
And they don't joke with their journey to make heaven.
They are in a process, what we call the process of obedience.
Wapo katika mchakato wa utii.
Siku moja Yesu akamuita mtu mmoja akamwambia nifuate.
One day Jesus called one person and said, follow me.
Jamaa akamwambia, Bwana, niruhusu kwanza
He said, Lord, allow me to go say bye-bye to my mother.
nikaage ndugu zangu. Yaani anamuelewa Yesu kama Bwana,
He understood Jesus as the Lord, but he has opinion, ana maono yako.
lakini ana opinion. Bwana, niruhusu kwanza nikazike watu wa kwetu.
Then, Lord, allow me to go and bury our people.
Anamuelewa Yesu ni Bwana, lakini ana opinion zake.
He understood Jesus as the Lord, but he has his own personal opinion.
If he have already start to train you as your Lord, keep your opinion aside
Kama akianza kukufundisha wewe kama bwana wako, then
and obey what is teaching you now.
maoni yako uyaweke pembeni, utii kile ambacho nakufundisha.
Sasa zingine atakufundisha kwa njia ngumu,
Sometimes it will take you through the hard way with the harshness.
kwa ukali. Sasa zingine atakuruhusu hata ukafundishwa kwa hasara,
Sometimes he can allow to be taught through losses.
ukaingia hasara kabisa, ili akuonyeshe.
You suffer losses
Saa zingine ataweza kufundisha kwa kukubali ukosee.
to show you. Sometimes it can teach you by allowing you to make a mistake.
You can make a serious problem,
Unaweza ukafanya makosa makubwa, lakini anakufundisha
but he's training you so you can understand him better.
ili kwamba umwelewe zaidi.
Another dimension of the gospel
Kiwango kingine cha Injili
is Jesus Christ as love.
ni Yesu Kristo kama upendo.
That's another dimension of love, of the gospel.
Hicho ni kiwango kingine cha Injili.
Hapo ni mahali ambapo Mungu sasa anaanza kuonyesha na anaanza kukupima namna unampenda.
This is where God begins to test you how you love him.
Anakupima namna unavyompenda na namna unavyopenda watu wengine.
Is assessing you how you love him and how you love other people.
Hivi vyote ni viwango vya Injili.
All these are dimensions of the gospel.
Na ndio, yani ukitaka kusema umemjua Yesu lazima ujipime kuanzia 1 mpaka hii ya 6 nitakayosema.
If you want to say you love, you know Jesus, you want to assess yourself in all the dimensions.
Anaanza kuangalia namna unampenda
It begins to see how you love him and how you love other people.
na namna unapenda watu wengine. Anaanza kukutafuta namna hiyo. Sema mpende jirani yako kama nafsi yako,
It says, love your neighbor as you love yourself.
na mpende Mungu kwa moyo wako wote.
Love your God with all your heart.
Maana huwezi kusema unampenda Mungu
You can't say you love God while you hate your neighbor.
wakati unamchukia jirani yako. Huwezi kusema namna hiyo.
You cannot say like that.
Tunao walokole wengi wanaofikiri wanampenda Mungu wakati wamechukia ndugu zao.
We have many born again people who say they love God while they hate their relatives.
Wengine hadi ndani ya makanisa wanachukiana wao kwa wao.
Some even within churches, they hate each other.
Lakini ukiwakuta wanaomba mpaka jasho linatoka, mmekaribia kuwa wachawi ndani ya kanisa.
But they are praying until they are sweating. They are almost wizards.
Kwa sababu you can never say you love God if you hate your neighbor.
Huwezi ukasema unampenda Mungu endapo unamchukia jirani yako.
Na ni kweli eti navyosema namna hii, najua watu wanakwaza. Lakini nisikilize, tumefundishwa kuwapenda watu hata wanapotukwaza.
But we are taught to love people na kuombea kwa moyo.
Simuombei mimi kitu ambacho nataka nikufundishe, usiombee adui yako mabaya, maana hayataka yampate.
What are things? Don't pray bad things for your enemy.
Yaani tangu Yesu aje, hakuna mwanadamu mwenye ugomvi wa kudumu na Mungu.
From the time Jesus came, no one has permanent enmity.
Kwa tafsiri nyingine, damu ya Yesu ina pleach na kuwaombea hao watu hata wengine ambao unatamani wafe, lakini Mungu anasema Sauli wa leo, Paulo kesho. Usiombee watu mabaya. Don't pray bad things to people. Yesu akafundisha sema, ombeni mema wanaowauzi, barikini wala msilaani.
Jesus said, pray for good to those.
Don't curse people.
Bless and don't curse.
That's a genuine salvation.
Huo ndio wokovu kamili.
That's a genuine.
Huo ndio wokovu halisi.
Another dimension of salvation, of the gospel, is when now the gospel will test you what we call love to God and to our enemy and to our people.
Kiwango kingine cha injili ni ambapo ni pale ambapo injili itakujaribu upendo wako kwa Mungu na kwa watu wengine.